Jeshi la polisi visiwani Zanzibar limewahakikishia wananchi visiwani humo kwamba hali ya amani na utulivu itaendelea kudumishwa wakati wa kampeni kabla na baada ya uchaguzi. Kauli hiyo imetolewa na kamishna wa polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan wakati akizungumza na askari wa kikosi cha FFU Finya, ambapo akiwa katika ziara yake kisiwani Pemba, pamoja na mambo mengine, amewataka askari kwa kila mmoja kuhakikisha anakuwa ni sehemu ya kulinda amani.
Kama walinzi tunasema amani lazima iwepo kwa nguvu yoyote, kwa gharama yoyote, amani lazima iwepo. Kamwe hatutastahamili, hatutavumilia, hatutasita kuchukua hatua kali kwa yoyote atakayejaribu kuvuruga amani ya nchi hii. Kamwe. Na mimi niweke wazi, askari yoyote atokuja kwangu akaletewa taarifa kwamba anazembea katika kuhakikisha amani inakuwepo, mimi naweka bracket na question mark. Simalizii. Tumeelewana? Simalizii.
Naye mkuu wa jeshi la wananchi JWTZ Zanzibar, Brigedia Omar Ramadhan Nondo amesema kuwa jukumu la kulinda amani ni jukumu la vikosi vyote, hivyo vikosi hivyo vinatakiwa kuendelea kushirikiana hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi mkuu.
Kubali kuchezewa na watu wengine wanaotaka kuvuruga mashirikiano ya vyombo. Kubali kabisa. Kwa sababu utendaji wako wa kazi kama polisi, utendaji wa kazi kama KM, kama mafunzo, JKU, volunteer, jeshi la wananchi, kama nilivyosema awali, jukumu letu ni moja tu la ulinzi wa nchi hii. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika kipindi cha mpito, kipindi cha uchaguzi, kina mambo yake, kina matukio yake. Kwa hiyo tuongeze yale mashirikiano yetu kuhakikisha nchi yetu inabaki salama.
Nikiripoti Rahma Idrisa, A-Africa TV, nyumbani kwanza.
Ewe mfanya biashara, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali, sasa kumekucha. Kuelekea kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu 2020, A-Africa TV tunatoa ofa ya matangazo kwa punguzo la asilimia 50. Tumia sasa fursa hiyo kujitangaza. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi zetu zilizopo Mombasa, Zanzibar, njia kuelekea Maungani, au wasiliana na idara ya masoko kwa simu nambari 0773542424 na 0653908383. Nyote munakaribishwa.